Ujumbe wangu siku ya leo kwamba unaweza ukaupa kichwa cha somo unavyotaka wewe, lakini nimesema kutunza kipawa cha Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu katika muamini, umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya muamini, unaweza ukaita hivyo, au ukaita umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha tuliyo nayo, katika maisha ya wokovu, katika maisha yako, katika maisha yangu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Au kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu ni kitu gani? Kipawa ni uwezo, ni nguvu, ni zawadi ya tofauti iliyo zaidi ya wengine ambayo Mungu wa mtu anapewa na Mungu. Yaani ni nguvu, ni kipawa, ni uwezo unaopewa na Mungu zaidi ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kile unachopewa zaidi ya mtu mwingine, ni kipawa unachopewa cha pekee kwa zaidi ya mtu mwingine, unapewa na Mungu kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kumtumikia yeye. Haleluya. Yaani ni kipawa unachopewa, kwamba ni kipawa cha Roho Mtakatifu unapewa, ni kipawa cha pekee zaidi ya mtu mwingine, unapewa wewe binafsi. Kwa sababu Mungu amekuokoa, Mungu ameniokoa. Alivyotuokoa hajakuokoa ukae, Mungu ana makusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na wewe, ana makusudi na mimi, ametuokoa. Na kwa sababu ana makusudi, ndio maana akatupa kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alituvuta tukaokolewa. Yesu Kristo akatuosha kwa damu yake tukaokolewa. Lakini Mungu, hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Ukipata soma mstari wa 4 hadi wa 5, alafu Luka soma mstari wa 8. Lakini ukipata muda soma mistari kuanzia mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama mlivyosikia habari zake kwamba muingoje ahadi, ambayo ahadi wanafunzi wake walipokuwa na Yesu, Yesu alikuwa anaondoka katikati yao. Walipokuwa na Yesu walikuwa wanatembea na Yesu wakifanya kazi na Mungu, yeye wakimuona Yesu akifanya kazi pamoja nao, alikuwa pamoja nao wanafanya kazi, walikuwa wakifurahia. Lakini Yesu akawa anaondoka. Na alipokuwa anaondoka, wanafunzi walikuwa na huzuni, walikuwa na masikitiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anaondoka kwa sababu yeye alikuwa yani chochote kikitokea si Yesu yupo. Tunaona kwamba walipokuwa katika bahari, walipokuwa anavuka pale kwenye mashua, walipotaka kuzama walimuita Yesu kwa sababu yuko pamoja nao. Wakasema Yesu tuokoe. Yesu akawaokoa. Walipokuwa na njaa, Yesu alitoa mikate wakala. Bwana Yesu asifiwe. Wakala kwa sababu Yesu yuko pamoja nao. Kwa hiyo hawakuwa na shida sana. Lakini alipokuwa anataka kuondoka ndipo huzuni ilipowajaa, kwa sababu waliokuwa wanamtegemea anafanya nini? Anaondoka. Hata siku za leo tunaona kwamba kama uliegemea kwa mtu fulani, yule mtu anapoondoka alikuwa ndio tumaini lako, alikuwa anakusaidia. Huzuni huwa inajaa ndani ya watu, na ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi. Wakaanza kusikitika kwamba kwa nini anaondoka. Lakini waliahidiwa, wakapewa ahadi na Baba. Bwana Yesu asifiwe, kwamba mkae Yerusalemu muingojee ahadi ya Baba ambayo amesema atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ahadi ilipokuja, tumesoma huyu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona kwamba Roho Mtakatifu ndio kitabu katika kitabu cha sura ya kwanza hii mstari wa 8, mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akasema mtakuwa mashahidi, anasema mtapokea nguvu. Tunaona anasema muingoje ahadi ya Baba. Kwa hiyo walipokaa wanafunzi wakawa wamekaa katika kile chumba, Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaelewa vizuri. Kwa na muda soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakakaa katika kile chumba, walipokaa wakakaa kwa pamoja, walikuwa hawawezi kutoka nje kwenda kufanya kitu chochote, kwa sababu nimesema walikuwa na huzuni, lakini pia walikuwa na woga, walikuwa na wasiwasi, hawawezi kutembea kwenda huko na huko kufanya kitu chochote kile. Hawakuweza kufanya kitu chochote kile. Bila Roho Mtakatifu katika maisha yako huwezi ukafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na ujasiri bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na nguvu bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na ujasiri wa kuzinena habari za wokovu. Tumesema kwamba mwaka huu tuna mkakati wa kuwaleta watu wawili, zaidi ya watu wawili kwa Yesu, kila mmoja. Lakini nakwambia ndugu yangu, bila Roho Mtakatifu hiyo nguvu hutaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yako, katika maisha yangu. Roho Mtakatifu anatuwezesha, ndio anakupa nguvu, anakupa ujasiri wa kuzinena habari za njema za Yesu Kristo kwa ujasiri mkuu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Tumejifunza kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nguvu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuonaje Paulo baada ya kupokea zile nguvu za Roho Mtakatifu? Tunaonaje alivyosimama? Akaanza kuihubiri Injili kwa ujasiri, akasema enyi watu wa Yerusalemu, angalieni, sio kwamba watu hawa, maana watu wakasema labda wamelewa. Walipopokea zile nguvu wakasema wamelewa kwa mvinyo, wamelewa kwa nini? Lakini akasimama kwa ujasiri kwa sababu Roho Mtakatifu tayari alikuwa juu yake. Ukiwa na Roho Mtakatifu utasimama kwa ujasiri. Ukiwa na Roho Mtakatifu utasimama kwa ushindi. Ukiwa na Roho Mtakatifu utamkabili shetani bila kumwangalia, bila kumwogopa. Utakabili kitu chochote kile ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwezesha. Na ndio maana alisema kwamba kaeni muingoje ahadi ya Baba, msitoke Yerusalemu. Alijua wakitoka hawataweza. Vikwazo vilivyoko huko nje hutaviweza wewe. Unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji nguvu ya ziada. Lakini Mungu wetu ashukuriwe. Mungu wetu ni mwema. Na ndio maana akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu mpaka misho ya nchi, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Roho Mtakatifu, nilikuwa najifunza, nilikuwa nafuatilia vipindi toka asubuhi kuanzia kipindi cha Kiingereza. Zimenenwa habari juu ya nguvu ya Mungu. Imenenwa mpaka kwa watoto. Imenenwa habari za Roho Mtakatifu. Nikasema Mungu, jina lako libarikiwe kwa kunipa ujumbe huu. Kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ni wa thamani katika maisha yako, lakini anahitaji kutunzwa. Bila kumtunza, bila kutunzwa Roho Mtakatifu anata Waswahili wanasema kitunze ili kidumu. Chochote ulicho nacho kitu cha thamani unakitunza, ukikitunza kinakuwa kinadumu, kinakuwa cha thamani. Lakini Roho Mtakatifu anahitaji kutunzwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu yani anakaa mahali palipo patakatifu. Tumejifunza kwa watoto wakasema kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu. Maisha ya utakatifu ni ya muhimu kwa muamini. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu aendelee kukaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu ni za thamani, ni za muhimu kwako wewe, kwangu mimi, katika maisha ya wokovu tulionayo. Roho Mtakatifu ndiye anayetutunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu anatutunza. Alafu ukiangalia kwa mjibu wa maandiko haya, ukisoma hii kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4 mstari wa 4 mpaka wa 5 na huu wa 8, kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote bila, huwezi ukafanya kitu chochote, huwezi ukawa na matunda yoyote pasipo Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ndio anatusababishia uweze kuzalisha, uwe na matunda kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatunzwa. Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni uweza. Kwa hiyo unahitaji ule uweza ili ukuwezeshe wewe kuyaendesha maisha yako ya wokovu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili kuyaendesha maisha yako ya wokovu. Pasipo Roho Mtakatifu maisha yako ya wokovu yatakuwa ni shida, yatakuwa ni magumu. Haleluya. Haleluya.
Bila Roho Mtakatifu maisha yako ya wokovu ni sawa sawa unapoweka mafuta hata kwenye gari, kwenye baiskeli, mafuta yanalainisha. Na ndio maana Roho Mtakatifu amefananishwa kama ni mafuta. Yaani yanalainisha maisha yako ya wokovu, yatakuwa ni rahisi kwako kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza katika kila eneo. Yawe maeneo magumu sana, Roho Mtakatifu yupo. Yakiwa maeneo ya aina zozote zile, Roho Mtakatifu yupo kukuongoza katika maeneo yale. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Endelea.
Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amina. Ukipata muda endelea kusoma mpaka mistari ile ya chini, kwamba walikuwepo mataifa makabila mbalimbali, lakini kila mmoja aliweza kusikia kwa lugha yake. Walipojazwa, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste wakajaa wote Roho Mtakatifu. Hapa tulipo wote tumejazwa, kwa sababu hapa juzi juzi waliombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Mimi siombea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini naombea na hubiri kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, kwamba kama huna, tafuta kumpata Roho Mtakatifu ili aweze kuyaendesha maisha yako, ili aweze kuyaongoza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili akupe nguvu za kuweza kuendelea kusonga mbele katika maisha yako ya wokovu, ili akuwezeshe kuishi maisha matakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukuwezesha, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu. Haleluya. Hebu tuangalie kazi za Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu kazi zake, Roho Mtakatifu hutuondoa kwenye giza na kutuingiza kwenye nuru. Kwamba tulikuwa gizani, ametuondoa kutoka katika ile giza akatuingiza kwenye nuru. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuondoa katika ile giza, anatuingiza kwenye nuru, anatuingiza kwenye uwepo wake. Kwa hiyo anatuondoa kazi zake, yaani kutoa kutoka gizani. Roho Mtakatifu hajaokoka, alitutoa kutoka mbali, alikotoa, ametutoa huko ambako tulikuwa hatufai, wengine maisha yetu yalikuwa ni mabovu ambayo hayafai. Tulikuwa gizani, tulikuwa tumezama gizani, lakini Roho Mtakatifu akatuvuta hata tukaweza kumjua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukamkiri, haleluya. Tukamkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu, soma katika kitabu cha Mwanzo 1:2, anaeleza pale, naomba tusome kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amina. Tunaona kwamba tumesema Roho Mtakatifu anatutoa kwenye giza. Amesema lilikuwa giza, lakini Roho akaja akamulika, akaweka mwanga. Ndio tunasema akametutoa kutoka katika giza lile akatuingiza katika nuru la mwana wa pendo lake, ukisoma kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine, Roho Mtakatifu analiongoza kanisa likae kwenye kweli. Roho Mtakatifu analiongoza kanisa likae kwenye kweli. Kanisa haliwezi kukaa kwenye kweli bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 12 na wa 13. 12, 13.
Yohana 16:12, 13, neno la Mungu linasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amina, haleluya. Kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza kwa kanisa kulitia kwenye kweli.
Kwamba kanisa tukiwa Roho Mtakatifu akiwepo katikati yetu, kanisa litatembea katika kweli ya Mungu. Kanisa litatembea katika nguvu za Mungu. Kanisa litatembea katika uweza wa Mungu, katika nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa litatembea katika giza, halitakuwa gizani, litakuwa nuruni, ambapo tutatembea katika uwezo wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa ameliatamia kanisa, atakuwa amelifunika kanisa. Tutatembea katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kwamba aliongoza kanisa na kulitia kwenye kweli yote, kutembea katika kweli, kutembea katika sheria ya Mungu, katika kweli ya Mungu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anatukumbusha mambo yaliyopita, atatukumbusha mambo yaliyopita, kwamba pale Mungu alikushindia, hebu angalia na hili Mungu atakushindia. Roho Mtakatifu ni mkumbushaji. Alafu Roho Mtakatifu pia anatukumbusha mambo yaliyopita na ya utumishi wetu tunavyoendelea kutumika, na pia yajayo, ili tufanye kazi ya Mungu kwa hekima na maarifa. Anatukumbusha mambo yaliyopita, lakini pia anatuelimisha na mambo yanayokuja, ili kwa ajili ya utumishi wetu tunavyoendelea kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunavyoendelea kuifanya kazi ya Mungu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuongoza kwamba tufanye kitu fulani, anatukumbusha kwamba pale palikuwa 1 2 3, watu fulani labda walipita na kukumbusha, labda mahali pale ulipita na kukumbusha. Sasa na hapa kwa ajili ili uweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri, ili uweze kupita vizuri katika jambo hili, fanya hivi, fanya hivi, anakuelekeza Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio anatukumbusha, ni mkumbushaji, anatuelekeza, anatufundisha, anatuelekeza jinsi gani tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa hekima na maarifa na ufanisi, ili tuweze kufanikiwa katika kuifanya kazi ya Mungu. Aidha katika huduma yako Roho Mtakatifu anakuelekeza ili uweze, anakukumbusha ili uweze kuifanya huduma ya Mungu kwa usahihi, kwa vizuri. Haleluya. Kwa usahihi bila kukosea. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anatupa nguvu tuimarike kiroho. Matendo ile 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, nafikiri hatuna haja ya kusoma, tumeshasoma kwamba Roho Mtakatifu anatupa nguvu tuimarike kiroho. Anapotupa nguvu kwamba katika maisha ya wokovu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, kama nilivyosema kwamba ili tuweze kutembea ili kwa ushindi katika maisha yetu ya wokovu, ili tuweze kutembea katika ufanisi katika kazi ya Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha, anayetupa nguvu za kuweza kushinda majaribu mbalimbali. Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kuweza kustahimili vikwazo vya vipingamizi vyote vya ibilisi. Anatupa nguvu ili tuweze kushinda. Anatupa mbinu mbalimbali za kuweza kushinda. Haleluya. Anatupa mbinu mbalimbali za kuweza kushinda vile vikwazo, vile matatizo mbalimbali tunayokutana nayo. Roho Mtakatifu anakuelekeza jinsi ya kupita, njia ya kupita. Yeye anatuelekeza, anatupa nguvu za kuweza kushinda, kwa sababu peke yetu hatuwezi. Ndio maana pale kitabu cha Matendo ya Mitume alisema kwamba hamtaweza, anasema kaeni mpaka mvikwe uweza. Anasema mvikwe nguvu, Roho Mtakatifu mpaka mpate nguvu za kuweza. Hamtaweza ili za kuweza, mkivikwa nguvu mtakuwa mashahidi wangu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunamwita Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Ndio kazi zake, anamtia nguvu mtu aliyemwamini. Anakuvika uweza, anakupa mamlaka, anakupa nguvu. Tumejifunza habari za mamlaka kwamba anakupa mamlaka. Tulijifunza kwenye ibada ya Kiingereza kwamba Mungu amekupa vitu vyote vilivyoko, vitu vyote. Wewe mwanadamu ndio amekufanya wa thamani, amekupa vitu vyote, amekupa uweza, amekupa nguvu, amekupa mamlaka ya kumiliki vitu vyote na kuweza kutembea katika ushindi, kwa sababu uweza na nguvu viko kwako, hakuweza kuwapa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekupa wewe na mimi, ametupa mamlaka yote. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anashangaa tunaposhindwa, kwa sababu nguvu ametupa za kuweza kushinda. Ametupa Roho Mtakatifu wa kutusaidia. Yeye ni msaidizi. Haleluya. Yeye ni msaidizi wako, mtumie Roho Mtakatifu. Mthamini Roho Mtakatifu, mtumie. Kama unatafuta kujazwa Roho Mtakatifu ili kwamba waweze kutembea katika maisha ya ushindi, uweze katika kutembea katika maisha yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye ushindi, uweze kushinda. Haleluya. Amina. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anayejenga huduma ndani ya mtu ili kuwezesha kuwa halisi hata watu waitambue. Roho Mtakatifu ndiye anayejenga huduma ndani ya mtu. Huduma yako ndani ya mtu inajengwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako haiwezi kujengwa na kitu kingine chochote, ni Roho Mtakatifu anaijenga huduma yako, anaidhihirisha ndani yako, anaikuza. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, ile huduma yako ili hata kama inaanza kidogo, ni sawasawa na mche unaupanda, unaota kidogo, unakuwa. Unapoendelea kuupalilia, unapoendelea kumwagilia maji, unaendelea kukua mpaka ukue, unaonekana kwa watu, mpaka matunda yanaonekana, watu tunaweza tukachuma matunda kwa sababu lakini yalianza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika maisha ya mwamini, anayefanya hivyo ni Roho Mtakatifu ndani yako. Ndiye anayeyakuza maisha yako, ile huduma yako iliyoko ndani yako ilikuwa kidogo anaikuza. Unaimba, unaanza kidogo, wakati mwingine huelewi vizuri katika huduma yako, huelewi vizuri, lakini hatua kwa hatua Roho Mtakatifu anaikuza huduma ndani yako. Haleluya. Anaikuza huduma ndani yako. Hata hao wahubiri, unaona wahubiri wakubwa hawakuanza moja kwa moja akawa wahubiri wakubwa, walianza chini, lakini Roho Mtakatifu aliweza kuikuza vile vipaji vyao. Kile kipawa chako anakikuza Roho Mtakatifu ndani yako, anakikuza, kinakuwa, kinakuwa, kinakuwa mpaka watu wanakuona, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Lakini bila Roho Mtakatifu huduma yako haiwezi kukua. Amina. Bila Roho Mtakatifu huduma yako haiwezi kukua. Roho Mtakatifu ndiye anayekuza huduma zetu, ndiye anayekuza uimbaji wako, atakuza kama chochote, huduma yoyote unayoifanya nyumbani mwa Bwana, Roho Mtakatifu ndiye anayeikuza. Ukiwa na Roho Mtakatifu, wala watu wataiona, Roho Mtakatifu atakukuza, itachanua na watu wataiona huduma yako kupitia Roho Mtakatifu yuko ndani ya, kwa sababu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Roho Mtakatifu anatusaidia kuijua Biblia kwa ufunuo. Unajua Biblia unaweza kusoma, anasema kwamba andiko huua, lakini bali Roho anafanya nini? Roho anahuisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukiwa naye, Roho Mtakatifu ndiye anakupa ufunuo. Unapoisoma Biblia utafunuliwa mambo mengi sana kupitia Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaifunua Biblia. Ukisoma kama kwa akili yako hutaielewa Biblia, imekuwa kama mafumbo. Hutasoma mambo mengi hutayaelewa, lakini Roho Mtakatifu yeye anafafanusha yale maneno, yeye anafafanusha yale maandiko, yeye anavuvia, anakuwa na uvuvio, yanaleta mabadiliko katika maisha yako, yataleta uponyaji katika maisha yako, yataleta mabadiliko, yatakutengeneza kwa sababu yamevuviwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 11 na wa 12. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuijua Biblia. Unapoisoma katika ufunuo wa Roho Mtakatifu atakusaidia kuielewa, utaelewa lile neno, litaleta uponyaji kwako, litakusaidia. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 11 na 12.
Neno la Mungu linasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Amina. Kwa hiyo Roho, kwamba Roho Mtakatifu yeye anayafunua yale yaliyo katika Biblia. Anasema nani anaweza kujua ile roho ya binadamu? Anaijua mwenyewe. Lakini yale ya mambo tunasema tunajua kupitia yale mambo ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayeyafunua. Ni roho ya Mungu ndiyo inayoweza kujua mambo yaliyoko ndani ya moyo wa mtu. Roho Mtakatifu ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anayeyafunua ili tuweze kuyaelewa. Anasema ili tuweze kujua pia anayafunua, tujue tuliokirimiwa. Tunajua mambo tuliokirimiwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu mambo uliyokirimiwa, ahadi ulizoahidiwa wewe huwezi ukazijua. Haleluya. Bwana asifiwe.
Bila Roho Mtakatifu huwezi ukajua mambo uliyokirimiwa. Umekirimiwa mambo makubwa, umekirimiwa mambo ya ajabu, mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukujulisha yale mambo uliyokirimiwa ili utembeeje uweze kuyapokea, utumie sheria gani uweze kuyapokea yale mambo uliyokirimiwa. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukusaidia. Haleluya. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Yale uliyokirimiwa ni mambo gani? Huwezi ukayajua bila Roho Mtakatifu. Huwezi ukajua. Utasoma Biblia hii ni kama hadithi, utasoma huwezi ukaelewa. Lakini kupitia Roho Mtakatifu ndio tunasoma ahadi za Mungu ziko kwenye Biblia zimejaa, kwamba nifanyeje ili niweze kupokea 1 2 3. Kama ni uponyaji, nifanyeje niweze kupokea uponyaji? Roho Mtakatifu anakuelekeza katika neno lake, atakupa ufunuo. Haleluya. Roho Mtakatifu anatusaidia kujua siri za Mungu. Kujua siri za Mungu ni Roho Mtakatifu anaweza kutujua siri za Mungu. Anasema yale mafumbo ya, ukisoma sehemu nyingine anasema yale mafumbo ya Mungu, anasema nani awezaye kuyajua? Yaani mpaka Roho Mtakatifu akufunulie yale mafumbo ya Mungu uweze kuyajua. Tunajua kwamba anatusaidia kujua siri za Mungu na za wanadamu, lakini pia kuzijua hila za shetani, fikra za shetani. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili, sijui kama nitakuwa sahihi, sura ya pili, Wakorintho wa pili 2:11, sijui kama itakuwa ni sahihi andiko hilo.
Neno la Mungu linasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Amen. Amen. Ndio hilo nilikuwa nalitafuta, kwamba utazijua, yani Roho Mtakatifu anakujua kuzijua fikra hata za shetani, yale mafumbo ya shetani, kitu alichokusudia shetani kwa ajili yako, Roho Mtakatifu atakujulisha. Atakwambia mwanangu, hapa pana 1 2 3, kuna mtego unategwa kwa siri, kuna vitu vingine unategwa kwa siri ambavyo huwezi ukavijua pasipo Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine vimefichika sana. Shetani anakuja kama anasema, anajigeuza kama malaika wa nuru. Akija kama malaika wa nuru kwako, kama huna Roho Mtakatifu huwezi ukamjua. Lazima utaingia kwenye shida. Kwa sababu anakuja kama malaika wa nuru, anakuja kwenye vitu vizuri kama vitu vya Mungu, vya kimungu, anakuja kama vitu vya kimungu vilivyotengenezwa viko, anasema si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Lakini kama hujui utasema ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujui, lakini mpaka uwe unajua. Na sisi tutajuaje katika mambo ya Mungu? Ni pale ambapo Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi, ndipo tutajua kwamba hiki kitu kumbe sio sahihi. Siku moja mimi niliwahi nitaka kutapeliwa, lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu sikuweza kutapeliwa. Nililetewa kitu ambavyo vinang'aa kama dhahabu. Wakasema hii ni dhahabu. Yaani wakadanganya, kipindi utapeli ulienea sana. Akasema tumepata ajali, tumeokota hiki kitu ni dhahabu, kuna Waarabu wamedondosha, ni dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukauza ukapata, wameandika thamani yake milioni 8. Wakati huo zilikuwa nyingi, ni muda mrefu kidogo, kwamba thamani yake ni milioni 8. Kwamba unaweza kwenda kuuza, huyo mtu anakuwa yuko vibaya, anasema mimi sielewi, amesema ni dhahabu, nenda kauze. Yaani wale watu niliponea kidogo sana, na nilikuwa na hela na wanataja kiasi kile ambacho unacho, hawakosei. Lakini Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, alisema akemea wakati wanaongea, kwa sababu wale watu unapoongea nao, yani kama wanakuchota akili fulani, unaweza ukatoa bila shida, kwa sababu ni kama wanachota akili. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kukemea ndani, nikawa wanapoongea na mimi, mimi nakemea, wanapoongea na mimi navunja zile nguvu, navunja, navunja, navunja. Baadaye nikawaambia mimi nimeokoka. Wakasema na sisi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tukawa tunabishana nao sana, sisi ni watu wa Mungu, lakini sasa bila nguvu ya watasema ni watu wa Mungu, kama huna Roho Mtakatifu nakwambia huwezi. Lakini Roho Mtakatifu alinisaidia kukemea na kuvunja zile nguvu. Baadaye wakasema, wakakasirika, wakaanza kugombana wenyewe, wakasema huyu ana kitu gani, mbona hatuelewi? Na akasema na mimi siwaelewe, na mimi nikawa mkali. Baadaye wakaachana ili kwamba huyu mwingine niongee naye, lakini akashindwa. Baadaye nikawagundua, nikaachana nao.
Lakini aliyenisaidia ni Roho Mtakatifu. Nilitoka nao, yani kuambia nilitembea nao umbali mrefu sana. Yani wanajaribu kuchukua ili lakini wakawa hanipati kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakujulisha hila za shetani. Tunapojifunza kwamba Roho Mtakatifu hata hila za shetani, mipango ya shetani ya asili sana, Roho Mtakatifu atakujulisha kwamba hapa ni hatari, fanya 1, 2, 3 utaepukana nayo. Haleluya. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia katika mambo mengi. Hebu tuangalie vitu vichache ambavyo vinaweza kumtunza Roho Mtakatifu katika maisha yako. Vitu vichache, ni mambo mengi sana ambayo yanaweza kusaidia kutunza Roho Mtakatifu katika maisha yako. Lakini maombi, nimeweka maombi ni jambo la kwanza ambalo linaweza kusaidia kumtunza Roho Mtakatifu, kwa sababu maombi ni kama moto unapochochea kuni. Bila kuni moto unazimika, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bila moto unazimika, lakini maombi yanachochea. Na ndio maana katika kitabu cha Walawi 6:12 mstari hadi wa 6:12 hadi 13, mambo ya Walawi, kama mtapata kwa wepesi usome, lakini neno tunaolifahamu, mambo ya Walawi
Walawi 6.
12
Neno la Mungu linasema,
na 13.
na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu yake, juu ya madhabahu daima, usizimike.
Amina. Kutunza moto. Roho Mtakatifu amefananishwa kama moto, kwamba alimwambia hapa, aliwapa amri kwamba moto utunzwe usizimike daima uwake. Moto kazi yake ni kuteketeza, kuharibu vile vitu vibaya. Haleluya. Ndani ya mwamini moto unateketeza dhambi, unateketeza vitu viovu, unateketeza vitu vyovyote, kama ni uongo vinateketeza. Moto kazi yake ni kuteketeza, ni kuharibu vitu ambavyo havifai katika kwa mwana wa Mungu, vitu ambavyo havifai katika ufalme wa Mungu. Kazi ya moto ni kuteketeza, unaunguza. Ndio maana pale aliwaambia kwamba moto wa madhabahu usizimike daima uwake. Kwa hiyo moto unachochewa na maombi, kwamba ukiwa mtu mwana maombi, Roho Mtakatifu atakaa katikati yako. Lakini bila maombi, Roho Mtakatifu hataweza kukaa kati yako, atazimika. Bwana Yesu asifiwe. Tuchochee maombi, yanasababisha kwamba moto uendelee kuwaka. Kulisoma neno la Mungu inasababisha Roho Mtakatifu awe hai katika maisha yako, adumu katika maisha yako. Unapolisoma neno la Mungu siku zote, Roho Mtakatifu anazidi kuwa pamoja na wewe. Ni vitu vingi ambavyo vinasababisha, vinatunza ile nguvu ya Mungu katika maisha yako, vinamtunza Roho Mtakatifu katika maisha yako. Viko vitu vingi, lakini ushirika pia, ushirika unatunza ile nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu na kuwepo katikati yetu. Haleluya. Ule ushirika na ushirika tunapokuwepo kama hivi, tunapokusanyika, sema msiache kukusanyika pamoja, tunatunza ile nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu anakuwepo katikati yetu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tutakuwa wamoja, tutania mamoja, tutawaza mamoja, tutatenda mamoja. Kama ni kwenye WWI, Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kila mmoja wetu, tutakwenda pamoja, tutania mamoja, tutafungana. Haleluya. Tutakuwa wamoja. Tukisema twende hivi, tutakwenda hivi. Tukisema tufanye hivi, tutafanya hivi, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Kama ni kwenye CGM, Roho Mtakatifu akiwepo, inawafunganisha, inatuweka kwenye kifungo kimoja, tutakuwa pamoja. Hatutakuwa na mabishano, hatutakuwa na kitu chochote la kwamba tukiamua kitu chochote tutakwenda kwa pamoja, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye yupo katikati yetu, ambaye anatuongoza tufanye hiki, tutakwenda kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lengo la Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako, ndani yangu, ni kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kuzitimiza makusudi ya Mungu, kufanya kazi za Mungu, Kwa ajili yake Mungu, sio kwa ajili yetu. Anataka tufanye ili kwa ajili ya faida ya wengine pia. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu ni kwa ajili ya faida ya watu wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya faida ya mimi ninapokuwa na Roho Mtakatifu, ninapokwenda sambamba na Bwana kama Mungu anavyotaka, ni faida inakupa wewe pia kuendelea mbele. Inampa mtu mwingine mimi kuendelea. Wewe unapokuwa na Roho Mtakatifu inanisaidia mimi kujifunza kuendelea mbele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia tuwe wamoja, tusitofautiane, hatutatofautiana. Kama ni kwenye kundi, kwenye idara mbalimbali, hatutatofautiana kwa sababu Roho Mtakatifu ni mmoja anayetenda kazi ndani ya kila mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anatenda kazi kwako, anatenda kazi kwangu. Anaweza anavyotenda kazi kwangu sivyo atakavyotenda kazi kwako. Lakini Roho ni yeye yule anayezifanya kazi zote. Anafanya kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kulijenga kanisa liendelee vizuri, kwamba huyu anatenda, huyu kama vile mwili ambavyo una viungo vingi. Tunajifunza katika kwamba mwili ni viungo vingi, mwingine ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni sijui ni kitu gani, mwingine ni kitu gani ndani ya kanisa, lakini wote ni kwa ajili ya kujenga mwili, kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwa hiyo hata ndani ya mwili kwamba huyu mwingine ni mkono, mwingine ni kitu fulani, lakini lengo ni kujenga mwili ili ukue. Kwa hiyo na mwili wa Kristo unajengwa ndani ya kanisa, linajengwa. Kama wewe Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ukasimama katika nafasi yako, kanisa la Kristo linajengwa. Kanisa la Kristo linaendelea mbele. Haleluya. Kanisa la Kristo linasonga mbele, linakuwa, litastawi, litakuwa, litaendelea mbele. Kwa sababu afu tutakuwa tuna, kama kuna shida yoyote ni rahisi kuona, kwa sababu Roho Mtakatifu atatujulisha kwamba pale panahitaji kutengenezwa haraka, pale panahitaji kitu fulani, pale panahitaji kitu fulani. Kwa hiyo utakuta tunaenda vizuri, tunaenda pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni Roho Mtakatifu kwamba vitu vyo vinatunza ile Roho Mtakatifu anatunza ule umoja ndani yetu, katikati yetu, ule ushirika. Anatunza ule ushirika, tunakuwa washirika, tunakuwa wamoja. Upendo utadumu katikati yetu kwa sababu Roho Mtakatifu yeye yupo katikati yetu. Bwana asifiwe. Alafu wakati mwingine kwamba kweli mchungaji anatuombea na washirika wenzako watakuombea, watakutia moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini nataka kuambia jukumu kubwa unalo wewe mwenyewe. Jukumu kubwa la kwenda mbinguni sio maombi ya watu wengine. Utafika mbinguni kwa ajili ya juhudi yako wewe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndiye atakayesababisha wewe uingie katika ufalme wa Mungu. Watakuombea ni kweli, lakini jukumu kubwa ni lako wewe mwenyewe kuchochea zile nguvu katika maisha yako ili uendelee. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa anakutia nguvu na unasonga mbele, hutarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hutarudi nyuma na kusababisha usonge mbele, unaenda mbele, unaendelea mbele, anakutia nguvu, anakuchochea. Tumesema moto usizimike, kwa hiyo unachochea, unaenda mbele. Alafu unyenyekevu. Pia Roho Mtakatifu anatutengeneza tunakuwa wanyenyekevu. Mtu mwenye kiburi sio Roho Mtakatifu. Kiburi hakihusiani na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu, mtu aliyejaa nguvu za Mungu, aliyejaa Roho Mtakatifu, siku zote anakuwa mnyenyekevu, yuko tayari kuvunjika, kupondeka, kusikiliza yale anayoelekezwa kama ni ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anamuelekeza kwamba hapo ni sawa, hapo sio sawa. Anakuwa ni mnyenyekevu. Utakatifu ni jambo lingine ambalo linatunza Roho Mtakatifu awepo katikati yetu, utakatifu. Haleluya. Tumejifunza hata kwa watoto wameeleza juu ya utakatifu kwamba utakatifu, Roho Mtakatifu yeye kama anavyoitwa Roho Mtakatifu, na si maisha yetu matakatifu yatasababisha Roho Mtakatifu aendelee kudumu katika maisha yetu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ataendelea kukaa kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu. Hakai mahali chochote kile ambacho kiko tofauti na Mungu ndani ya muamini, Roho Mtakatifu huwa anaondoka. Ni mwepesi sana. Tulijifunza kama wiki moja au mbili zimepita kwamba Roho Mtakatifu, yani ukigusa kitu kidogo, si ni kwenye maombi ya asubuhi sikumbuki, kwamba yani amefananishwa na hua. Hua unapotaka kuokota tu jiwe anakuwa ameshakimbia. Yani ni mwepesi. Kwa hiyo chochote kile Roho Mtakatifu kikiingia, chochote kisichofaa, Roho Mtakatifu anaondoka. Lakini Roho Mtakatifu huyo huyo Yeye ndiyo anayetuelekeza hata kama kuna dhambi anatufanya tusiingie katika uovu, kwa sababu anatuelekeza kitu kilicho kibaya. Roho Mtakatifu huwa anaelekeza kwamba hapa sio, unavyofanya sio. Hata ukiongea sana, sijui kama wewe kwangu umekwisha kunitokea, unapoongea sana Roho Mtakatifu anakuambia hapo umeongea sana, umepitiliza. Yaani nafikiri mimi nafikiri wengi imewatokea. Yaani ni alamu inapiga kelele, anakuambia hapa umepitiliza, umeongea sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusababisha pia tujitenge na uovu. Roho Mtakatifu anasababisha kwamba kama kuna kitu kiovu unataka kukitenga, atakuelekeza, atakuonyesha kwamba hapa sio. Hicho unachofanya sio, unapokwenda hivi sio, hili unalolifanya sio. Wakati mwingine tunafanya mambo yasiyofaa, lakini kwa sababu ya ukaidi wa mioyo yetu. Lakini sio kwamba Roho Mtakatifu aseme. Kama na Roho Mtakatifu anasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au ninasema uongo? Roho Mtakatifu huwa anasema, yani hata kama kitu utakifanya utang'ang'ania kukifanya, unakifanya, lakini Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani kwamba jambo hilo sio sawa. Lakini Roho Mtakatifu yeye anatusaidia sana ili tujiepushe na mambo maovu, tusiingie katika mitego ya ibilisi. Roho Mtakatifu anatujulisha. Kwa hiyo ni wajibu wako kukaa kumtafuta Mungu, ni wajibu wako kutafuta nguvu za Mungu, kutunza nguvu za Mungu zidumu katika maisha yako, ili kwamba usiweze kumkosea Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yako wewe kujitia nguvu. Usifikiri nimesema kwamba mchungaji sawa atakuombea, washirika wenzio atakutia moyo usonge mbele, lakini kazi kubwa unayo wewe mwenyewe. Hebu tusome katika Samueli wa kwanza 36. Tuone huyo alisema jitie nguvu mwenyewe, nataka ujitie nguvu. Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 36, neno la Mungu linasema, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
alijitia nguvu katika. Kwa hiyo ni jukumu la kujitia nguvu ni wewe. Usipojitia nguvu, usipomtafuta Roho Mtakatifu kwa bidii, nimesema safari ya mbinguni kwako itakuwa ni ngumu. Na wakati tulio nao Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa sababu gani? Sasa hivi ni kipindi, alafu nasema kwamba ujitie nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu analitengeneza kanisa. Sasa hivi Yesu karibu anarudi, yani ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu yupo kazini kulitengeneza kanisa, kukutengeneza ili ufae kuwa bibi harusi anayefaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufae kuwa chombo cha Mungu. Sasa hivi analitengeneza, sio kwamba anaanza kubembeleza mtu. Ndio maana anasema ujitie nguvu mwenyewe, mtafute Roho Mtakatifu wewe mwenyewe. Usisubiri kutiwa nguvu na mtu mwingine, kutiwa moyo na mtu mwingine. Ukikaa tofauti na miaka ya zamani jamani. Kipindi ambacho mimi nimeokoka, yani ukiokoka watu walikuwa wanakuzunguka, watakufuata, watakukumbatia, yani mpaka unajisikia vizuri. Yani hutamani huwezi ukarudi nyuma, kwa sababu watu wengi walikuwa ile nguvu ilikuwa wanakuzunguka, lakini sio siku tulizo nazo sasa hivi ni tunaenda kumalizia. Haleluya. Bwana asifiwe. Usipojitia nguvu mwenyewe hutaweza, kwa sababu kila mmoja anapigana kwa ajili ya maisha yake. Roho Mtakatifu analiandaa kanisa, anamtengeneza. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo, hebu soma kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11 hadi wa 15. Tunapoenda kumalizia malizia, soma hapo.
Ufunuo 22:11 hadi 15, neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kipindi ambacho aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, Aliye mchafu azidi kuwa mchafu. Ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu analiandaa na alitengeneza kanisa ambalo litafaa mbele za Mungu, kusimama mbele za Bwana. Anasema kama bibi harusi anavyojipamba, anavyoenda kwa mumewe, anavyojitengeneza, anavyojisafisha, ndivyo Roho Mtakatifu analiandaa kanisa wakati huu. Anakuandaa wewe na mimi ili tufae kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa ni juu yako kumtafuta Roho Mtakatifu akuandae, akutengeneze. Haleluya. Akuandae, akutengeneze. Kwa sababu usipomtafuta Roho Mtakatifu utazidi, asema mtakatifu azidi kuja, yaani yule aliye ambaye mtakatifu, Roho Mtakatifu anazidi kumtengeneza, anazidi kumsafisha, anazidi kumuelekeza, anazidi kumuongoza atembee katika njia iliyonyoka, njia iliyo sahihi, ili akafae katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:6. Tunatakiwa tukaze mwendo, tusonge mbele.
Timotheo wa kwanza 1:6, wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili.
Amina. Kwa sababu wamekosa ile nguvu ya Mungu ndani yao, wanageukia vitu visivyofaa, wanarudi nyuma, wanaacha, kwa sababu Roho Mtakatifu wa kuwaweza kuwapushi kuendelea mbele hayupo ndani yao. Mtafute Roho Mtakatifu akupushi uendelee mbele, akusogeza, akusukume uendelee mbele, ufae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuangalie mambo yanayosababisha moto uzimike kwa mwamini, Roho Mtakatifu asiwepo katika mwamini. Dhambi, tumesha kusema kwamba dhambi ni kikwazo kikubwa kinasababisha Roho Mtakatifu asiwepo ndani ya mwamini. Kiburi kinasababisha, majivuno yanasababisha, masengenyo yanasababisha, wivu unasababisha. Hebu tusome kitabu cha, tumalizie kusoma kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21. Wagalatia
Wagalatia 5:20.
5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amina. Tumeangalia kwamba yale matendo yote ya mwili yanaweza kusababisha usimuone Mungu. Anasema watu watendao mambo ya jinsi hiyo, anasema kwamba 19 anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale chini ukiendelea kusoma ndio yapo matunda ya Roho Mtakatifu ambayo yatafute kuwa nayo ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini amesema haya anayetenda mambo haya na yanayofanana na hayo, kwa sababu yako mengi, yako mengi, lakini anasema yanayofanana, ametaja baadhi tu kwamba hakika hawataingia, hawatauona ufalme wa Mungu, hawataingia katika ufalme wa Mungu watu watendao matendo ya jinsi hiyo. Lakini pale chini anasema lakini tunda la Roho ndio pale upole, kiasi, vitu vingi. Tunda la Roho liko pale, litasababisha matunda ya Roho yatasababisha tumuone Mungu, lakini matendo ya mwili yatasababisha tusimuone Mungu. Asubuhi ya leo, hebu tafuta kuwa na nguvu za Mungu, tafuta kuwa na Roho Mtakatifu. Atakuongoza kazini, popote pale. Roho Mtakatifu yani ni kiongozi, ni nuru mahali popote. Amefananishwa na moto, kwamba moto, hata ugali wa moto inzi huwa hawezi kutua kwenye moto, hawezi mdudu akaingia pale akazalisha Akazalisha wadudu wengine kwenye moto, hawezi kutua. Kwa hiyo na mtu ambaye ni moto ana nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna uchafu wowote utakaoingia katikati ya maisha yake. Hakuna kitu chochote kilicho kibaya kitakachoingia, kwa sababu kitateketezwa na ule moto. Roho Mtakatifu amefananishwa kama maji, kwamba maji yanapopita mahali popote yanaleta uzima, yanaleta uhai. Kwa we angalia kwa mfano kiangazi hiki, mvua zikija kunyesha utakuta hata mbegu ambazo hazikupandwa zinaota, kwa sababu maji nini? Ni uhai. Roho Mtakatifu katika maisha yako atakupa uhai wa kiroho katika maisha yako, atakupa uhai katika huduma yako, utaendelea kuhudumu vizuri kwa sababu uhai upo kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Atakupa uhai katika maeneo yako, kazini kwako, mahali popote pale, uhai utakuwepo, ile nguvu ya Mungu itakuwepo, na watu watakuhofia wewe hata kazini kwako, ofisini kwako, kwa sababu nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu yupo katikati yako. Hata kama wamekutegea kitu cha siri, Roho Mtakatifu atakujulisha, watashangaa, watasema mbona wewe kama wewe ni mchawi, lakini kumbe uchawi wako Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Tusimame. Roho Mtakatifu anatufanya tudumu katika huduma, tudumu katika imani, tuendelee kumwamini Bwana Yesu. Roho Mtakatifu anatufuta tumwamini Bwana Yesu. Lakini Roho Mtakatifu anatufanya tusiwe na tamaa za kidunia. Roho Mtakatifu ni mtoshelezi. Tukiwa na Roho Mtakatifu anatutosheleza katika maisha yetu, atakutosheleza katika maisha yako, utakuwa mtoshelevu. Ukipata muda soma waraka wa kwanza wa Yohana 2:5, 2:15 na 17, hatutasoma. Lakini kwamba anatufanya kwamba Roho Mtakatifu akutosheleze, usiwe na tamaa ya kitu kingine chochote. Roho Mtakatifu anatushikamanisha tuwe wamoja. Nilikwisha kusema Yohana 17:20 na 21. Roho Mtakatifu atakuondolea hasira. Kama mtu mwenye hasira, lakini Roho Mtakatifu akiwepo anakutuliza, atakuondolea usiwe na mtu wa hasira. Roho Mtakatifu ana mambo mengi. Roho Mtakatifu anatusaidia katika tukae katika uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kanisa, tutania mamoja, tutawaza mamoja, tutatenda mamoja, hatutachoka katika kutenda mema, tutasonga mbele katika utumishi mbalimbali. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi. Lakini Roho Mtakatifu akiwa hayupo, hatutasonga mbele, hatutakuwa kiroho, hatutaongezeka. Lakini asubuhi ya leo tamani kuongezeka, tamani kufanana na Bwana, tamani kuongezeka nguvu rohoni. Haleluya. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu akusaidie katika maisha yako, katika kipindi tunachoenda kumalizia, Yesu anarudi. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu akutengeneze, ukawe bikira aliye safi, uweze kuingia kumuona Mungu. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu, usipoteze nguvu za Mungu. Kithamini kile kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho Mungu amekupa. Mungu alitupa kipawa cha Roho Mtakatifu akijua hatutaweza sisi peke yetu katika ulimwengu wa sasa, akatupa Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia tuweze, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mambo ya mbinguni, ndiye anayejua njia tunayoipitia sisi hatujawahi kuijua, lakini Roho Mtakatifu yeye anajua, atatuongoza atutie kwenye kweli yote ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, angalia, jali kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tamani umuhimu wa Roho Mtakatifu, tamani uwe na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mtunze, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu, lakini tafuta Roho Mtakatifu anatunzwa, anatakiwa atunzwe, awepo katika maisha yako, akusaidie, akuendeshe katika maisha yako ya wokovu. Tufunike macho wakati huu. Angalia, tafuta nguvu za Mungu ziwepo juu ya maisha yako. Kama huna nguvu za Mungu, hebu asubuhi ya leo hitaji nguvu za Mungu ziwepo katika maisha yako. Na kama zimepungua, chochea. Tumesema kwamba maombi yanachochea. Hebu chochea asubuhi ya leo, mwambie Bwana, nahitaji nguvu za Mungu ziwe juu ya maisha yangu. Nahitaji Bwana nisaidie, nirejeshe nguvu zako Bwana. Tunaona Samson baada ya kupoteza nguvu za Mungu, ile mara ya mwisho akasema, Bwana nirudishie safari hii tu nguvu zako Bwana, ili nijilipize kisasi na Wafilisti hawa. Tunaona Mungu ukimuomba, nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Mungu atakurejeshea nguvu zile za Roho Mtakatifu, ataleta uamsho juu yako, ataleta ufufuo juu yako, ataleta nguvu juu yako, na wewe utakuwa mtu shujaa, na hata kuwaleta watu wengine utakuwa una Ujasiri wa kuwaleta watu katika ufalme wa Bwana. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana nawe. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka